Engineers, doctors, teachers, and many, many more important leaders. Bravo leaders, bravo warriors, bravo parents. Learn through these activities that with the peace, there's development with the environment in the area. Children will go to school, parents will go to their shambas. Welcome.
Japo mistari ilionekana kumponyoka akilini, ujasiri wake ulimwezesha binti huyu kukamilisha ujumbe wake kwa umma katika hafla ambayo wanajamii walisisitiza ifanyike siku hii. Nyimbo na densi zilishuhudiwa katika eneo hili, wahusika wakuu wakiwa vijana kutoka jamii za Waturkana na Wapokot ambao kushiriki kwao katika densi hapo awali kungekuwa nadra kutokea. Baada ya miaka na miezi ya kukwaruzana katika vita na wizi wa mifugo, wakazi katika eneo kuu la Turkwel sasa wametangaza toba ya dhambi zao na kutaka mwamko mpya katika eneo hilo.
Siku moja wanaweza kukuambia kwamba wachana na hii maneno, Mungu anakupenda uokoke. Na mimi nataka kuambia Wapokot na Waturkana, wale ambao wamebaki, wale ambao wamebarikiwa kubaki, wale ambao hawajaguswa na risasi, msiwahi guswa na risasi tena. Muachane na maneno ya risasi na tuendelee na maendeleo.
Msherekee sikukuu hiyo, mutie madili, mupendane na muhakikishe kwamba muweke amani hadi tukamilishe Krismasi, na hata hivyo mwaka mpya tena tuje kwa pamoja tuhakikishe kwamba hizi jamii mbili zinashikana milele na milele.
Kusiwe na mtu ambaye anakuja tena kucheza. Sisi tumejaribu, hata mimi tumezungumza, hakuna mtu alikuwa anasikia. Lakini sasa Mungu amekuja, ameshuka mpaka anapitia Lomenen yuko hapa, Mark Lomunokol yuko hapa, na sisi tuko hapa. Tumekubali kwamba tushikane mkono.
Uhasama katika jamii hizi mbili umechangia pakubwa umwagikaji wa damu, wizi wa rasilimali ambao ni kitega uchumi kati yao, hali inayolemaza ukuaji wa uchumi hapa.
Mimi na Moroto na Lemnokol na viongozi wengine tumehapa mbele ya wananchi, hatuwezi support kuuana tena. Na msikize mzuri, yule ambaye atapita maneno yetu, shauri yako. Na nataka kuambia serikali, watu wa serikali ambao wako hapa, wale viongozi ambao wanataka kuchochea hii amani, wale watu ambao wanataka kura wenye wanataka kuchochea hii amani, wale wasomi ambao wanataka kuchochea hii amani, serikali ianze na hiyo watu ambao wanataka kuchochea amani. Siwezi kukubali kumpoteza mama masikini kwa sababu ya uchochezi ya yule mtu ambaye anakaa Kapenguria, anakaa Lodwar, anakaa Nairobi. Siwezi kubali.
Huku viongozi wakiwataka vijana kuweka bunduki na risasi chini, kuna swala la kitakachofuatia ambacho bado kinawazonga akilini. Je, itakuwa vipi baada ya wizi kusitishwa?
Serikali tusaidie hawa watu kabisa. Ile kitu hata wakiuliza saa 8 ya usiku kwamba tunataka hii, serikali itikie haraka sana. Kwa sababu hapa ndio ilikuwa inasumbua. Hapa ikianza kuumana, maendeleo iko mingi, iko mafuta hapa hivi. Kama vita itatokea, hii mafuta itafanyika. Barabara inatengenezwa. Kama vita iko, hiyo barabara haitatengenezwa. Mambo ya stima unaona hata KenGen walihama. Kwa hivyo tunataka sasa warudi na wakae kwa uzuri, kwa sababu ya wazee na kina mama wale wamesimama leo hapa hivi.
Viongozi wamewataka wakuu wa polisi kuimarisha usalama hapo na kuwahami maafisa wa polisi wa ziada ili wawe na uwezo wa kukabiliana vilivyo na mashambulio katika siku za usoni. Leila Mohamed, QTV.